We, hapana.
Hapana.
Hapana, hapana, usijaribu
Ona sasa wale.
Soja, soja ngojea kwanza. Soja, soja ngojea kwanza. Sara.
Bagi ni ya wenyewe na iko na vitu.
Bagi ni ya wenyewe.
Ona cheki bro.
Ah ah. Cheki.
Soja, bagi ni ya wenyewe.
Cheki Sara.
Unajifanya hivyo vizungu vyako vya shilingi 2 usinipandishe.
Angalia.
Wewe umetoka USA unajifanya
Hatujakuja.
Ngojea kwanza. Ah ah.
Sasa vita nyinyi mwajifanyia.
Ngojea kwanza. Mwache vita.
Hatujakuja hapa kugombana.
Tajiri sana.
Kama mamake Salma anasema, wakati ulikuja kwangu ulisema huyu ndio umemuona wataka kuanza naye maisha. Na ninataka nikuambie sisi ni Waswahili. Eh? Wasikiza vizuri lakini sisi ni Waswahili. Sitakubali na hayo yako na hataondoka hapa na hii nyumba hawatakaa wanawake wawili.
Watuletea vitisho.
Huyo ni
Unajua sasa kutisha, sisi ndo tunajua kutisha.
Hatujakuja vitisho.
Hiyo nakwambia.
Umesikia? Msijaribu kutuletea vitisho hapa.
Eh?
Vitisho zenu. Na ndio maana nataka mkubaliane tafadhali.
Kijana wangu, wacha nikuambie jambo moja. Nyumba moja haikaliki wanawake wawili. Wewe chenye utakazofanya huyu mke wako utajua pa kumpeleka, lakini hapa mimi najua ni kwa Salma.
Kwa hivyo we mama wewe. Kwa hivyo wewe unakubali kwamba yeye aondoke?
Sikubali aondoke, nasema akae baki kwa boma lake.
Hello, hello, hello guys. Sa leo na leo tumefika huko manze, tuko na follow up. Kama huja subscribe, please remember to subscribe. Tunaendelea kufuatilia story ya Hellen all the way from USA. Mzee Koka alimweza kumleta. So niko hapa na familia mzima, niko na familia mzima. Nataka tuongee mawili matatu tuone itakuwa vipi. Hello, mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Regan.
Oh, wanakuita Regan. Regan ni nani?
Regan Agre.
Wewe ni ndugu yake huyu?
Eh, mimi ndugu yake.
Na wewe waambie unaitwa nani?
Mimi wananiita Suleiman.
Suleiman. Na wewe wanakuita nani?
Hellen. Mimi ndo mwenye hapa.
Wewe ndio mwenye hapa. Na mama?
Mi naitwa Roda, mamake Salma.
Mamake Salma.
Ndiyo, huyu ndiye Salma.
Huyu ndio Salma.
Naam.
Oh. Sasa tumekuja hapa, tumekuja kusuluhisha hii jambo yenye imetokea. Sasa sijui tutaanzia wapi. Eh? Hellen, hebu jaribu kuelezea mama kwanza akasikia.
Mama, mimi nilikuwa naomba msichana wako aondoke. Mimi nilirejea nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nataka aondoke.
Msichana wangu aondoke?
Eh, aondoke.
Aondoke aende wapi?
Si hapa ni kwangu.
Na hapa yeye ni kwake.
Ni kwangu hapa. Mimi ndo nimetengeneza hapa.
Wewe umetokelezea wapi?
Nilikwenda kazi na nimerejea sasa. Kwa hiyo nimekuja kupumzika na familia yangu.
Mwanangu akikuja kwa hii boma hakupata mtu yoyote, wala mme wake hakumwambia kuwa ako na bibi.
Alimficha tu kwa hilo.
Huu muda wote ambaye mwanangu ameketi hapa, aondoka aende wapi?
Miaka 6 nimekuwa kazi, nimekuwa nikituma pesa ndio imetumika kujenga hii nyumba. So I've been struggling a lot.
Na kusikiza vyema sana, kati yako na mme wako nani wa makosa? Mwanangu alipata
It's my mom, yes, but
Hakuna hapa mtu ambaye ako na makosa mami. Huyu ni mke wangu na huyu pia ni mke wangu. Hao wote ni wake zangu.
Na mbona huyu mke wako yuwasema mwanangu aondoke?
Hakuna mtu ambaye ataondoka hapa.
Because I cannot stay with her in this house.
No, hakuna mtu ambaye anaweza ondoka hapa.
Mimi mama hapa siondoki.
Huyu.
Hapa siondoki.
Hauwezi kuondoka.
Hakuna mtu ambaye ataondoka.
Manake mama nilivyokutana na Suleimani, yeye aliniambia hana bibi. Alafu sasa akaja hapa akanileta nyumbani mpaka mama si unamuona alikuja ile siku akatoa mahari nyumbani.
Alikuja nyumbani akatoa mahari, nikamkaribisha kijana wangu vyema.
All that long, I don't want to know about that. But the only problem that I want to solve now is this guy to leave.
Hakuna nakoenda.
Sitakubali mtoto wangu huu muda wote ameketi katika ndoa aondoke.
Nadhani tulikuwa tumeongea kwamba nyote mtakaa.
Tumeongea na nani? Tumeongea.
Mtakaa na tukakubaliana.
Sasa wajua shida ni wewe ni mkali.
Kwa hivyo
Hutaki kuelewa.
hakuna mtu ambaye ataondoka hapa.
It's painful. It's so painful.
Hata kama ni painful lazima pia wewe uelewe.
Ah, no.
Umeona?
Mami, mami ni vizuri umekuja mami, ni vizuri umekuja.
Huwezi sema hivyo, lazima pia uelewe.
Ndio.
Nilikuwa nimeongea na hao wake zangu. Mtoto wako ni mke wangu, hata huyu pia ni mke wangu.
Ndio. Ndio.
Huyu amekuwa nje, sehemu za nje, na amekaa nje miaka 6. Sasa miaka 6 mama, hata kama ni wewe utakubali ukae tu hivi?
Mimi chenye naweza sema, mimi hata sijui mambo na mke, kwa sababu hata wakati ulimchukua mwanangu hukuambia mwanangu ya kuwa uko na mke.
Sasa Unajua
Na huu muda wote mwanangu ameketi katika hii ndoa, mimi nilisharidhika ya kwamba mwanangu yuko kwa ndoa.
Ni sawa.
Ukaniletea mari nyumbani nikapokea.
Ni sawa. Unajua sasa huyu shida ambayo amefanya, alikuja ghafla, hakunipigia simu nimweleze. Alafu pia amekuwa mwongo akiwa kule, ananiambia yuaja haji, yuaja haji,
Miaka 6 ni mingi.
Sasa hayo ni yenu, mtaelewana naye.
mpaka miaka 6.
Chenye mimi najua ni kwamba mwanangu ako kwake na haezi ondoka huu muda wote ambaye ameketi hapa, Hata kuwa amepoteza muda.
Sasa Mimi nilichokiamua ni kwamba wote ni wangu, kwa hivyo wote wakae. Nyumba nilitumiwa pesa nikajenga nyumba. Nyumba ni kubwa, ukiangalia kabisa mama, nyumba ni kubwa, iko na marooms mingi.
Alafu wewe mume wangu wewe.
Huyu atakaa room yake, huyu atakaa room yake,
Tutaketi wote, tutaketije wote sasa? Tutaketije wote sasa?
mtakaa tu, hakuna shida.
Alafu mimi nimekaa na
Sidhani kama kuna shida
Okay, si yote ni yangu.
hizo miaka zita.
hapo,
Basi nendeni nyote.
Twende wapi?
sidhani kama kuna shida hapo eh?
Mwanangu hakuna penye ataondoka aende.
Twende wapi?
Hakuna, hawezi toka,
Hawezi toka hivyo
Hapa mimi siwezi ondoka.
But this is my apartment.
hata ndio, lakini sasa si
It's my apartment.
Hata kama ni apartment yako, mi hapa siondoki.
huyu umempata hapa, si ulimpata huyu hapa?
Wewe ulikuwa wapi hizo miaka 6?
Kwa hivyo nyote wacha muishi hapa kwa amani na mkae tu vizuri, hakuna mtu ambaye ataondoka hapa.
Ulikuwa wapi? Wewe kwenda huko hizo miaka zote 6,
Nyote nyote
It can never be me.
mimi nimekaa na mumeo, nimekulelea mwanao, alafu kisha unakuja kuniambia tu mimi niondoke.
nyote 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 nyote, hii nyumba ni yenyu eh?
Niondoke naenda wapi wakati mume
Nyote hii nyumba ni yenyu,
Ni yetu.
ashanitolea mahari?
hamwezi toka, hamwezi, hakuna hata mmoja ambaye atatoka.
Mimi chenye nasema kama mama Salma, mtoto wangu hakuna mahali ataondoka aende. Huu muda wote amepoteza akiishi kwenye ndoa, mimi nilishaelewa mwanangu ashapata mume.
Basi sasa wachukuane wakwende kwenye ndoa
Haya ni yako.
Ni sawa
wenyewe.
Twende
mama, na ndio maana
They are not
kwenye ndoa gani?
nimeamua,
Twende kwenye
going to stay with me here.
na ndio maana nimeamua huyu nilimtolea mahari.
ndoa gani?
Sasa ni mke wangu rasmi, hakuna mahali ambaye ataenda. Ataenda wapi? Mamake huyu hapa na ako na udhibitisho kamili kwamba nilitoa mahari na
Ona
So you did that because my parents are dead?
alipokea. No, unajua sasa, kaa tu na
wewe si ukubali tu kukaa na mwenzako na mkae kwa amani.
Siwezi kubali.
mwenzako mkae kwa amani.
Umeona?
Sasa watakaje wote pamoja na wewe jamani?
It can never be me. It can never be me. Can you listen to
Eh?
Sasa
yourself?
Watakaa tu, hakuna shida,
Na
wajua issue yao ni
nyumba ni kubwa.
kama it can never be you, basi
ugomvi na
Hapana, sasa watakuwaje wote?
utafunga virago vyako wewe uondoke.
Basi
Mwanangu
Kama
nikauze sehemu
Salma,
hutaki.
zangu.
mwanangu Salma, nyumba moja haiwezi kalika wanawake wawili.
Hakuna ambaye atatoka.
Najua hii nyumba ni yako, boma ni lako.
Amuondoe ajue anampeleka wapi. Boma ni langu.
Uliingia kama hakuna mtu.
Hata si pia mama ulikuwa shahidi.
Unajua watakaa kama watakubaliana, na ndio maana nataka mkubaliane tafadhali.
Kijana wangu, wacha nikuambie jambo moja. Nyumba moja haikaliki wanawake wawili. Wewe chenye utakazofanya, huyu mke wako utajua pa kumpeleka, lakini hapa mi najua ni kwa Salma.
kwa hivyo we mama wewe.
Sasa
Kwa hivyo wewe unakubali kwamba yeye aondoke.
Wewe
Sikubali aondoke, nasema akae baki kwa boma lake.
Na huyu mwenye anasemekana.
wakae wote,
Sasa
Tunajua
wakae wote,
huyu,
wewe badala tumekuita wewe kama mama na wewe ni mtu mzima. Tunataka usuluhishe hii kitu kama wanaweza kaa pamoja, kwa sababu hivi vile mnafanya hamwezi pata issue.
nyinyi ni watoto wangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Nyumba moja haikaliki na wanawake wawili.
haiwezekani,
Chenye kiko ni kwamba
Haiwezekani.
haiwezekani mmoja atoke, wote watakaa.
ndugu yako apangie mke wake mahali penye atakaa.
Na sasa jua huyu ndugu yangu yeye amesema wote wakae pamoja na yeye ndo bwana yao.
Atakaa wapi na nyumba ni kubwa? Na nyumba
na
Sasa mbona nyinyi hamtaki kuelewana
nilijenga
usiniongeleshe mama hivyo.
lakini?
nyumba
Manake usijifanye hili
Mimi usijaribu kunijibu hivyo.
nyumba
jambo hujui.
Usijaribu kunijibu hivyo.
Msianze kubishana.
Usijifanye hili jambo hujui.
ngoja we,
Ona, usijaribu kunijibu hivyo. Mimi
Usinipandishie
nyumba ni kubwa,
nakwambia ukweli.
marohangu.
Ngoja, msianze
watakaa wote
Mimi nakwambia usijaribu
Usinipandishe.
pamoja.
kunijibu.
Nakwambia usinipandishe.
Ngoja ngoja,
Sitaki angalia, sitaki kukosea
Ah, ngoja
Usijifanye.
heshima.
kwanza.
angalia,
Ah, ngoja kwanza.
Usijifanye.
Heshima.
Ngoja kwanza.
Unanisikia?
Usijifanye kama hili
Eh?
nyumba
jambo hujui.
Ngoja kwanza.
ni kubwa,
Angalia,
Eh?
Hata mlikuwa nyote
mkatazo. Unajua nyinyi
watakaa
na huyo ndugu yako.
lazima waambie.
sawa.
Mlikuwa nyote na huyo ndugu yako.
Ona,
Ona.
Mlikuwa
mtakaa, nyumba ni
Hamwezi
nyote na huyo ndugu yako,
kubwa,
kuja hapa kuleta hivyo vile mnafikiria.
msije na mauongo nyinyi.
Hebu nisikizeni,
Hamwezi kuja mfanye hivyo.
mtakaa nyote eh?
Nasema usijaribu
Ngoja
naomba
kuniongelesha.
eh?
Ninakwambia
Kuwa na heshima.
mnisikize,
Nyumba ni kubwa, mtakaa vizuri
heshima nitakuwa nayo kama utanipa heshima.
naomba mnisikize wanangu,
nyumba ni kubwa, mtakaa vizuri.
Kwani wewe nani?
Usiniongeleshe mamangu hivyo.
Kwani wewe nani?
Sawa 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 sawa,
naomba
Usiniongeleshe
Wewe nani wewe
mnisikize
wacha
mama hivyo.
wanangu,
anakuuliza wewe?
tutulie, wacha tutulie,
Na wewe nani?
Usijaribu kuniambia
wacha tutulie
Usijifanye, maanake mkija
hivyo wewe.
tuongee, wacha tutulie
naomba
Kuwa na
nyumbani mlikuwa
tuongee,
heshima.
mnisikize.
wote.
Yangu basi.
Hapa
Angalia mama, mtoto wako.
wacha tutulie tuongee eh?
Usiniingilie mtoto,
Ongelesha mtoto wako.
Wacha
msiingilie mwanangu hivyo.
Ongelesha mtoto wako nakwambia.
wacha tutulie tuongee, hii mambo tutaongea, wacha
Ongelesha mtoto wako nakwambia. Mimi unijibu, umesikia?
Wacha kumpoint mamangu hivyo.
tutulie eh, sawa sawa.
Utafanya nini?
Usimpoint mamangu hivyo.
Ah, bro
Utafanya nini?
Wakati mwanangu aliingia
Ngoja kwanza.
sasa ngoja,
Hapana, hamwezi fanya ujinga
hapa,
hebu kaeni chini
Nyie
kama hiyo.
hebu sikizeni,
ndio mmekuja na uongo. Nyie ulikuwa na ndugu yako mkija nyumbani.
Angalia, lazima muongeleshe, ongelesha. Hamwezi leta ujinga kama hiyo hapa.
hebu sikizeni,
Lazima mkuwe na respect kwa kuongea.
Mliongozana nyote mkija kuleta mahari.
Eh?
Angalia,
Ngoja kwanza.
Kuwa na respect kwa
Alafu kisha
kaeni chini.
kuongea na mimi
hebu kuwa na heshima na
Ni
usiniongeleshe hivyo.
mamangu.
sawa, ni sawa. Sasa kaeni chini.
Usijaribu
Hii
Usiniongeleshe mama
kuniongelesha hivyo hata
sio ugomvi, tulikuwa
hivyo.
kidogo, tulikuwa tunaongea.
tunaongea.
sikizeni niwaambie
Usiniongeleshe mamangu.
Tutasuluhisha,
wanangu,
Eh?
tutasuluhisha tu maneno,
naomba mnisikize, naomba mnisikize. Mimi kama mama nimekuja, mmeniita,
tutasuluhisha tu.
Eh?
na kelele hizi zote ni za nini? Wewe kama ndugu ya kijana wangu usilete kelele mingi hivyo. Mimi naongea
Hakuna kelele mama, hakuna
Msichana wako, msichana
kama mama ya
kelele,
wako,
Eh?
kwamba
tutaelewana.
msichana wako.
wewe ni mmoja ambaye ulizindikisha ndugu yako kuleta mahari kwa boma yangu.
Hakuna kelele mama, tutaelewana.
Ndio.
Lakini mbona anaongea vibaya?
Nani anaongea vibaya?
Mwanangu haongei vibaya, yuajitetea ni kwa sababu yuambiwa aondoke. Ataondoka aende wapi ila hali wakati aliingia hapa kukuwa na mtu yoyote ndani ya hii boma.
Haya mambo ni madogo, haya mambo ni madogo mama, haya mambo ni madogo, tutasuluhisha.
Sasa ni waongee waelewane kama watakaa pamoja.
Haya, wewe wasemaje sasa mwanangu?
Tukae chini, tukae chini tuongee.
Tumesikia.
Tukikasirika namna hii hatuwezi elewana.
Basi ambia ndugu yako acha kumpoint
Hebu toa uamuzi kama wewe mme wa hawa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
mamangu hivyo. Mwambie ndugu yako anyamaze.
Wacha tukae chini tutulie, eh?
Na usijaribu kuongea vibaya.
Wacha tukae chini
Some work.
Sasa wacha angalia.
Hatuelewi hiyo sisi.
Gani umeenda kufanya wewe USA?
Sawa sawa, angalia, wacha tukae chini tuongee.
Wako gani? Mumeo ndo ana makosa. Kama alijua na mke, kwa nini akaja kunitongoza mimi?
Okay, because it's hard for you to understand this my apartment,
Mpaka akanilipia mahari, mpaka akanileta nyumbani.
No.
then you better go.
Ah, ah, ah,
Wacha, wacha, wacha.
You better go.
ah,
Mtaondoka
Ngoja,
Wewe angalia wewe.
nyote.
eh?
Mwanamke mtafanyaje?
Usijaribu kuleta vita.
Hapana, wewe ngoja,
Ah, hapana.
Usijaribu kuleta vita.
ngoja.
Hapana.
Ngoja kwanza.
Hapana, ngoja kwanza.
Ngoja.
Mbona nyinyi ni wabishi, mbona mtaki kuelewa? Mbona angalia, tulia wewe.
Ah, ngoja kwanza. Ah, ngoja kwanza.
Tulia wewe, tulia wewe, tulia.
Tulia kwanza. Tulia. Soja pia, eh?
Hapana.
Tulieni.
Ngoja kwanza.
Boss,
Tulieni.
Hakuna mwanamke kwa hii boma.
Ah,
Eh?
Hamtaleta fujo kwa mwanangu hivyo.
ngoja kwanza. Eh?
Eh?
Kama
Ngoja kwanza.
Sitakubali.
mumeo alikuwa anajua ana mke, kwa nini alinifuata nyumbani mpaka akanitolea mahari?
Aliingia kwa hiyo nyumba kama hakuna mtu.
Kwa nini?
Angalia, mimi
We.
Nyumba ilikuwa bure.
nimesema vurugu kwa hii boma hapana.
We.
Mtakaa kwa hii boma, mimi ndo mume wenyu, si ndio? Si kila mtu amekubali hivyo?
Wewe utakubali kukaa na nyote?
Nakwambia mume wangu, nyumba
Ready.
Eh?
Si kila mtu
hatukai wanawake wawili.
It can never be me.
amekubali hivyo?
Hatukai wanawake wawili.
No.
Mtakaa nyote mpaka nipate suluhisho kamili.
Hakuna cha suluhisho.
Sawa?
Eh?
Hakuna hii nyumba hatukai, hatukai watu wawili kwa hii nyumba.
Lakini kwa huu muda mtakaa hapa kwa hii nyumba. Nyumba ni kubwa, nyumba ni yenyu nyote.
I'd rather stay alone here.
Nyumba ni yenyu nyote, tafadhali.
Eh?
Msilete vurugu, kaeni.
Sasa
Kaeni chini muelewane.
Nyumba moja
Kama mtaki
Tafadhali.
ikaliki wanawake wawili
basi hiyo
mtakuwa wote pamoja, mtaelewana kukaa nyote pamoja kwa nyumba moja.
mwanangu.
Watakaa
It can
Hawataelewana.
pamoja, wataelewana, wataelewana.
never be me. I'm not ready for that.
Hawataelewana.
wewe naye pia hawa nao ni wanawake gani wenye unaenda kutafuta wewe pia?
Hatuwezi kaa kwenye nyumba sisi wanawake wawili, tutapigana kila siku.
Wataelewana, wataelewana.
Hawataelewana.
Eh?
Ni huyu mme atafute jinsi vile mke wake mwenye amekuja huyu atakavyoishi, lakini ndani ya nyumba ya mwanangu hiyo nayo nakataa.
Tutapigana kila siku kwa hiyo nyumba.
Tafadhali,
Lakini si hapa ni kwake sasa.
Ni kwangu. Kwa nani?
Ni kwa nani?
Nimejenga.
Nini
tafadhali
Lakini si ni kwake huyu.
kinatuonyesha ni kwake?
msiwe na vurugu mingi.
Nini kinatuonyesha ni kwake?
Ninathibitisha ni kwangu.
Mimi niko na ugonjwa wa pressure, mtanipandisha pressure.
Wakati anasema alitumia mume wangu hela, mimi mume wangu hakuniambia kama ana mke anamtumia hela. Sisi tulijua tunajenga nyumba.
Wewe ulijua hela yatoa wapi?
Hela nilitumiwa na nikajenga nyumba, na nyumba ni yenyu nyote.
He's not working every day.
Eh?
Yaani wewe uende
Tafadhali mkae kwa hii nyumba mkiwa nyote.
Mimi sitaki
utangetange kule kule
Tafadhali.
kujua haya. Kila ambacho
udange huko kote ukuje uniambie
Tafadhali.
ninajua ni kwamba mwanangu ako na kwake na nyumba yake ndio hii hapa.
ati nyumba yako. Ndo hii hapa.
Hakuna
Sasa wajua hapa
Hapa ni
mwanamke yoyote ambaye
issue ndio rahisi.
kwangu.
yatoka hapa.
Eh?
Wajua nyinyi hamtaki kuelewana.
Hakuna. Eh?
Eh?
Umeona, kwa sababu huyu yalalamika kwamba yeye ndo alifanya alijenga, na huyu naye yalalamika ni mke wake.
Eh? Eh?
Sasa si mkae chini muelewane. Kama mtaki kuelewana hivi tutapataje nyinyi?
Ndio maana mimi nimesema,
Wataelewanaje?
Sasa
ndio maana mimi nimesema,
Ndugu yangu mimi ameshaongea.
Wataelewanaje?
ndio maana mimi nimesema,
eh?
Wajua we ni mjeuri wewe.
ndio maana mimi nimesema,
Wajua we ni mjeuri. Mama, wajua shida ni huyu mtoto wako ni
Wataelewanaje?
Unaniambia kama ndugu yako
mjeuri.
heshima,
Eh?
ana watu
Wajua we ni mjeuri.
heshima, heshima, heshima
Nasikiza vizuri
Mimi najaribu kukusaidia lakini huoni.
nyote,
kichwani na wewe.
Eh?
chenye mi nasema,
heshima, heshima ni kitu ya maana.
Mm.
wataelewanaje wakati msichana wangu alikuja kwa hii boma, nyumba ilikuwa bure, haikuwa na mke yeyote.
Mbona huyo ndugu yako hakuniambia kuwa ana mke nyumbani ama ana mke kule USA?
Ndugu yako ndio wa makosa,
Mbona
Sasa mbona
hakuambia mwanangu ya
hakuniambia?
we hutaki
kuwa
Ndio maana
kuelewa?
ako na
Mbona mtaki
Alafu pia mbona
bibi.
kuelewa?
nimesema nyote, ndio maana nimesema nyote, wacha
hukuniambia kama ndugu yako alikuwa ameoa kitambo?
Sasa hiyo pia mimi story mimi sijui hapo.
mkae mtulie, si ndio?
Hujui? Alafu hata wakati huyu ndugu yako.
Usijaribu kunilaumu hapo. Mimi usijaribu lawama yako usiniwekee.
Nyumba ni kubwa, iko na
Eh?
Mimi nakwambia tu ukweli.
rooms mingi, si kweli? Eh? Si tumeelewana?
Wewe shemeji jiheshimu.
Eh?
Mimi nakwambia wewe wajua wewe ni mjeuri.
Wewe jiheshimu kabisa,
Mimi hata sikujuaga
Ona.
jiheshimu wewe.
kama wewe ni mjeuri hivyo.
Guy, eh?
Nyumba ni kubwa, mtakaa pamoja kwa hii nyumba.
Lakini leo ndo nimekuja kujua wewe ni mjeuri.
Ni sawa, tumemaliza.
Huyu anakuwa mjeuri kwani? Eh?
Si ni sawa?
Vile ulikuja pia ulikuwa mpole, lakini sasa inashangaa uko
Eh?
Naomba unipe heshima
mjeuri.
Mimi niko na ugonjwa wa pressure itapanda.
mwanangu, usiniambie mwanangu ni mjeuri ila hali alikuja hapa kama hakuna mwanamke ndani ya hii nyumba. Leo hii mwamwambia aondoke ati
Basi ondoka naye.
Kuna siku moja nimewahi
mwanamke amekuja.
Hakuna ambaye yaondoka.
kukosa heshima kwetu.
Hujawahi, lakini nashangaa
Hakuna ambaye
Tumeishi hizi miaka
mbona sasa wewe nikosea heshima.
yaondoka.
Ongelesha mume wako akupange.
Wajua mimi nashangaa mbona leo ndo anikosea
kwa sababu yale unayosema leo
Hakuna,
heshima.
mimi roho yangu haikubali.
hakuna, hakuna, no, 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 no.
Ngoja kwanza.
Ndio kwa sababu unaona kama nakosa heshima.
Nobody's going. Nobody's going.
Eh? We
Nyote mkae kwa hii nyumba mwelewane.
Ambia ndugu yako ampange mke wake.
Si muelewane
Nyumba
Sijui mtapelekana
tu mkae.
Sasa
haiwezi kalika na wanawake
wapi?
wajua,
wawili.
Sijui ndugu yako atampeleka wapi? Hebu muongeleshane mjue mnampeleka huyu mwanamke wapi?
sasa ndugu yangu ameamua mkae nyote kwa sababu nyote ni wake zake. Mbona nyinyi hamwezi kaa?
Nyote ni wangu, si mkae tu kwa hii nyumba, nyumba ni
Wanawake wawili hawakai nyumba moja.
Hata si dini zingine zinaruhusu kuoa wanawake wawili.
kubwa.
Sitakubali mimi.
Hiyo nyumba hatukai wanawake wawili, nishakwambia. Nyumba hatukai wawili.
Sasa kwa huu muda
And so, if you're not going to stay together, you'd rather leave.
Kama unajifanya hivyo vizungu vyako vya shilingi mbili usinipandishe.
Sawa, angalia.
You leave.
Hatujakuja,
Wewe umetoka USA
Hakuna mahali mwanangu
hatujakuja.
unajifanya una miela.
ataenda.
Angalia wewe.
Ngoja kwanza.
Wacha.
Ngoja kwanza.
Sasa si mwache vita nyinyi, mwajifanya
Si mwache vita.
Wajua hatujakuja hapa kugombana.
Ataenda. Ako hapa hapa.
Wewe ni tajiri sana, unajifanya wewe ni
Hatujakuja
Ataishi hapa hapa.
tajiri. Chukuana na hizo mabegi zako uende ukatafute room ukakodishe.
Bwanake alikuja kwangu akatoa
Hapa ukai.
Nyinyi
mali.
Tumekuja
mkoaje nyinyi?
Hapa
tusuluhishe, si ndio?
Aliniletea mali akachukua
hatukai.
Tumekuja
mwanangu.
Kwa hiyo
tusuluhishe maneno. Tafadhali, wacha tusuluhishe maneno taratibu.
Hakuna mahali penye ataondoka aende. Hakuna penye ataenda.
Tumekuja kusuluhisha. Hatujakuja kelele.
utaondoka naye.
Eh?
You will go. The three of you.
Ama mmepiga vita.
Haendi popote mwana.
Mimi nimeamua kwamba nyote watakaa.
Wacha ni
Mami, nadhani hiyo ni
Utakaa wapi wewe?
Wewe jisikize vizuri.
sawa. Huyu hawezi toka, huyu pia hawezi toka.
Jisikize vizuri.
Tumesema wawili na tukae.
Ulikuja na uongo.
Sasa hakuna sasa huyu
Hebu mbebe huyu mke wako alitoka USA, sijui anatoka siku gani,
Beba nini?
hakuna.
umbebe ukampeleka kule
You go.
Unajua huyu
ukamchukua chumba.
I'm tired of all this drama.
ndo amekuwa akituma hela nikajenga hii nyumba.
Nenda
Kwa hiyo
Unaona?
ukamkodishie chumba huyo mke wako.
Hiyo ni yako,
akamkodishia nani?
Sasa
hatutaki kujua sisi.
Hapa ni kwangu,
Hapa ni kwa
wacha wote wakae.
sitoki.
We.
Salma, hakuna mahali Salma
Nakwambia sitoki.
Wacha wote wakae, wote ni
ataondoka aende.
Eh?
wangu tafadhali.
Wewe kwenda huko kudanga huko USA hizo miaka zote, mume nani anaona
Eh? Sawa?
Haiwezekana.
nikutunzia mume mwampata. Hebu mwangalie mume wako.
Sasa mimi sikiza, sikiza, mimi kama mwanaume wa hii boma
Umempata mume afya nzuri, ampendeza, amvaa nguo safi. Mtoto wako hata hujui analia nini, hujui mtoto wako hata
Ngoja.
nimeamua, nimetoa kauli, nimekata kauli.
kama ni mgonjwa au mzima. Kisha unaniambia eti mume wangu, mume wa nani wako?
Mimi kauli yangu ni moja, nyote mtakaa. Ambaye anaona haizi kaa aende.
Eh. Aondoke aende.
Na mimi kama mamake Salma nasema, wakati ulikuja kwangu ulisema huyu ndiye umemuona wataka kuanza naye maisha.
Ni sawa?
Na ninataka nikuambie sisi ni Waswahili. Eh? Wasikiza vizuri lakini sisi ni Waswahili.
Mami, hatujakuja
Sitakubali na hayo yako na hataondoka
vitisho.
Sasa
Hatujakuja vitisho.
hapa, na hii nyumba hawatakaa wanawake
watuletea vitisho.
Hatujakuja
Hakuna
wawili.
Ngoja watuletea vitisho.
vitisho, hakuna vitisho.
mami, hatujakuja vitisho
Ah, ngoja.
Kwanza wewe
hapa.
Wajua sasa
jiheshimu.
Hatujakuja vitisho.
Jiheshimu wewe.
mkijaribu kutisha sisi ndo tunajua kutishana.
Hakuna.
Nakwambia.
Umesikia?
Hatujakuja vitisho.
Kwanza wewe chuma kako kimotoni.
Msijaribu kutuletea vitisho hapa.
Eh?
Hatujakuja vitisho.
Chuma chako kimotoni wewe.
Vitisho zenu baridi pelekeni huko.
Angalia. Nadhani
Wewe
Msijaribu
Nishawaambia na nishasema.
unajifanya wewe mjuaji.
Kwani nyinyi kina nani nyinyi
Unajifanya wewe
tumesuluhisha.
mwakuja hapa
mjuaji.
Ngoja.
kututisha?
Nadhani
Ati Waswahili, nyinyi
Unajifanya wewe mjuaji.
tumesuluhisha kwamba
Unajua.
Waswahili gani nyinyi?
tumesuluhisha kwamba watakaa.
Nakwambia hapa siondoki.
Hiyo suluhisho yako
Nimekwambia hapa siondoki.
Kama muona muwezi mtaondoka.
mimi kama mamake Salma sikubali.
Nakwambia hapa mimi siondoki.
Mtaondoka.
Nafata mdomo wako wa kwanza uliokuja nayo kwangu.
Kama mtaleta burudoza ama mtaleta nini muniweke siondi.
Nitakubeba
Wote ni wangu, mtakaa.
Nakwambia siendi.
nitakutupa huko, msijaribu kuniongelesha la kiburi wewe.
Hata nenda ukalete wheelbarrow, nakwambia hapa siondoki.
Mimi nimekata kauli na nitakata tena. Kauli yangu ni moja na
Wewe naendelea kukata hiyo
Mkae pamoja.
msimamo wangu ni moja.
kauli ujue. Baadaye
Nyote ni wake zangu
Mwanangu, nataka
naja na wewe.
na mtakaa hapa.
nikwambie, asikudanganye.
Na nimemaliza.
Wewe si unawapenda wote wewe.
Asikudanganye. Alipokuja kwangu
Wewe si unawapenda wote.
Wote ni wangu na nimeamua watakaa
alisema hana mke,
Sasa
hapa.
na angelisema ya kwamba ako na mke singekubali kumpa mwanangu,
Ambaye hataki kukaa atoke.
aondoke.
singempa, lakini
Ni sawa?
Hizo pesa unazosema wewe ulimtumia yeye,
alisema hana.
Ngoja.
mwambie yeye akazitafuta akakuregeshee. Manake huyu amenionyesha mahari, akanitolea mahari akanileta hapa.
Mambo yaishe, lakini hapa ni kwake.
Mimi nimesema kwamba
Eh.
Eh.
wote ni wangu, wacha wakae hapa. Mwenye hataki aende. Ni sawa?
Mimi sitaki kusikia hiyo.
Eh? Ni
Na hata mimi
Kama ni hivyo basi
sawa hivyo?
nasema hapa hapakai wanawake wawili.
muondoke naye.
Mimi nimeamua.
Unasikia au?
Wewe kama unaona
Umeamua nini?
I'm
huwezi kaa, enda.
Nakwambia
not ready for that.
Eh?
kama huyo alikutumia hela
I'm not ready for that. It can never be me.
Nyote mtakaa.
It can never be me.
utajijua mwenyewe na huyo mkeo. Sasa wewe tafuta hizo hela mregeshe au mama?
Nyote mtakaa.
Si tafute hela mregeshe.
Kwa hivyo nyote hamtaki kukaa.
Hizo hela siwezi regesha.
Mwanangu, sikiza nikwambie.
Nyote hamwezi kaa.
Hela ni ya kufanyia kazi.
Sikiza, sikiza
Siwezi
Hela ni ya kufanyia kazi.
nikwambie mwanangu, sitakubali mwanangu kukaa na mke mwenzake ndani ya nyumba.
Basi mtaondoka.
Ni kwa sababu gani? Wakati ulikuja kwangu, mimi nasimama na msimamo, nikakuuliza swali, je, unaye mke mwingine? Ukanijibu la, mama, huyu mwanako ndio nimemuona na nataka nianze naye maisha.
Mama, kwa saa hizo sikuwa na mwanamke mwingine.
Sasa hukuwa naye, alafu na imetokea wapi sasa?
Mwanamke ambaye nilikuwa naye alikuwa mbali, nilikuwa mbali.
Ngoja kwanza.
Mbali.
Anakukana.
Eh?
Unaona?
Kwa hivyo wewe huyu sio mmeo.
Nani angefua manguo?
Kwa saa hizo,
Nani angefua manguo?
Bibi hajui kufua yeye.
Nani angempikia?
Kwa saa hizo mimi nilikuwa na mwanamke mmoja
Yeye pia kuna kazi zake.
Eh.
ambaye nilimpata
Eh.
Ambaye alafu
na ambaye ndiye huyu.
Eh.
Lakini huyu hakuwa karibu, alikuwa mbali.
Ah, no.
Eh.
Sasa huyu si amerudi.
Eh.
Sasa si wote ni wake zangu.
Eh.
Wacha wakae pamoja.
Alafu sasa wewe nikuulize.
Eh?
mimi sikubali
Ah ah.
Wote
kama mama Salma, sikubali
Kwanza wewe nikuulize.
Ngoja kwanza. Ah, ngoja
hayo.
Hebu njoo hapa
kwanza.
ni wake zangu.
nikuulize wewe.
Ah, ngoja
Hebu nikuulize.
Hapana.
kwanza, usijaribu, usianze vita.
Angalia sasa nataka kumpiga.
Wote ni wake zangu.
Unajua sasa mimi hata nawashangaa.
Ngoja, hebu ngoja
Wote ni wake.
Kwani nataka kumpiga?
nikuulize wewe.
Haya basi mwende
Mbona
Wote ni wake.
wote.
mwamshika mashati? Mbona mwamshika mashati?
Simpigi huyu. Hebu ngoja.
Mbona mwamshika mashati?
Njoo hapa.
Angalia msijaribu.
Wacha kumshika mashati.
Ona,
Hapana.
Nyote
mtatoka
Wewe na
mtakaa.
mtaenda kama msikii.
wewe usinishike Hebu wewe ngoja
Ngoja kwanza.
Ona.
nikuulize.
Eh?
Wewe ulimtolea huyu mahari?
Huyu mahari nitamtolea. Sawa?
Utamtolea. Kwa hivyo wewe sio mke halali wa Suleimani.
Nitamtolea. Alikuwa mbali, alikuwa mbali, alikuwa mbali, sasa ndo amerudi.
Ah ah, ngoja kwanza. Sorry mama.
Mume ni wangu.
Wewe angalia njoo huku.
Alikuwa mbali, sasa ndo amerudi.
Angalia wewe tulia wewe.
Ngoja kwanza.
Unaona?
Ngoja kwanza.
Wajua wewe tulia wewe.
Wewe na wewe hata kuleta
Wajua wewe ni mjeuri wewe.
Ah, ngoja.
Nimekuja kuona wewe ni mjeuri.
Ngoja.
Usimwonyeshe mwanangu, usimwonyeshe
Wewe ni mjeuri.
Ngoja kwanza.
mtoto wangu kidole.
Hapana, mbona nataka kumpiga? Mbona
Usimwonyeshe mwanangu kidole.
Ngoja kwanza.
nataka Wajua ongea na mtoto wako. Ongea na
Ngoja kwanza.
Usimwonyeshe mwanangu kidole hapo nakataa.
Sasa mami, wewe
Tulie.
mtoto wako.
Ngoja kwanza.
wazazi wangu hata wajaenda
Na mimi nakusikia.
Tulieni kwanza.
Ona, ongea na mtoto wako.
ondoka Hebu ondoka.
Ona, tulie.
Ona.
Ndugu yako anasema alikuwa hajamuoa huyu, si ndugu yako anasema.
Hii ilikuwa mkutano wa amani.
Umekuwa mkutano wa amani na kuna mama hapa.
Ama ndugu yako si anasema alafu unajua.
Huu ulikuwa mkutano wa amani.
Ah, mimi sitaki, sitaki, sitaki.
Naomba mnisikize.
Oh, msichana ona.
Naomba mnisikize
Sisikii.
Hapana.
mwanangu.
Sisikii chochote.
Ona.
Nisikizeni.
Ona, hii
Nisikizeni,
Sisikii
wacha tuelewane.
nisikizeni.
Sisikii chochote sahi.
Wacha tuelewane.
Sisikii.
Tuongee vizuri,
I'm not
Wewe.
Ngojea kwanza.
Hebu kuwa na heshima na mamangu wewe.
Tulia. Eh?
Kuwa na heshima na mamangu, huyu ni mama mzazi kunizaa.
Ngojea kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Tulia kwanza, kaa mpole pia wewe. Wewe pia kaa mpole. Mbona upunguze
Hapana, sisikii chochote.
Ngojea kwanza.
hasira wewe pia. Sasa kama mtaki kutulia,
Ondoke.
Kama mtaki kutulia.
tutulize wewe.
Sasa
Ah.
Sikiza, sikiza,
tunafanya aje vitu hapa?
Ona.
sikiza.
Hmm?
Huyu mme alipokuja kwa boma langu aliniambia hana bibi, mwanangu ndio mke wake wa kwanza, na
Eh. Uh-huh.
Alikwambia that's gone.
nikakubali kumpa msichana wangu, na angeliniambia alikuwa na bibi, najuaga mambo ya wanaume, nilikuwa naye atarudi, lakini alisema hana bibi.
Alikwambia that's gone.
Bibi nilikuwa wakati huo sina.
Nikampa mtoto wangu na akanipa mahari nikakula.
Nakwambia hata wewe utambuliki, manake bwana hajakutolea mahari, unasikia?
Wakati huo sikuwa na bibi.
Utambuliki wewe. Wewe ni mwanamke unayepita pita tu.
Wakati huo.
Ndio.
Sasa ulikuwa
Eh, si sasa
Ngojea kwanza.
hauko, ulikuwa hauko.
hana baba na bibi.
Tulie kwanza, tulia
Sasa
Tulie kwanza.
aeleze.
Ametokelezea, unamjua,
Tulia
Alikuwa hayuko,
unampenda,
Ah, si tulia kwanza.
alikuwa hayuko.
mtafutie makao kwengine, lakini si hapa kwa nyumba ya mwanangu.
Alikuwa hayuko. Tafadhali.
Sasa nendeni nyote.
Ah ah.
Hatuende mahali.
Hawezi enda.
kwangu kwangu.
Wacha mtakaa tu kwa amani.
Hapa ni kwangu.
Kwako
Ngojea kwanza.
So wacha tu mkae.
kitu gani? Kwako kitu gani?
Hapa ni kwa Salma.
Ngojea kwanza.
Kwako kitu gani?
Eh?
Mtakaa tu.
Kwako kitu gani?
Unaona aje sasa hii mambo?
Hapa ni kwa Salma.
Eh?
Na hizo vizungu vyako vya shilingi 2.
Mwelewane. Mwelewane.
Ngoja,
Hebu muone.
Mwelewane.
mnataka kupigana kwa nini sasa?
Mwelewane, mwelewane tu vizuri.
Mnataka kupigana kwa nini? Sasa mbona
Hii mkutano ni wa amani.
Nakwambia utajua mimi ni Mswahili.
eh?
Huu mkutano ni wa
Kwa hiyo
Nakwambia utajua mimi chuma chako
amani. Tafadhali.
because you are Swahili,
motoni mama.
Ona wewe.
because you are
Hapa upati mume.
Ona wewe, acha vitisho.
Hapana.
Acha
Upati
Acha
vitisho.
mume.
Na
shuka chini, shuka
Suluhisho hapa,
siendi
chini,
Eh?
mimi kama mzazi ningependa kuambia mwanangu kijana ya kwamba atafutie mke wake makao
shuka chini.
ya kwamba
kwengine.
Sasa kwa saa hizi,
atafutie mke wake makao.
Lakini hapa
Utajua kama utarudi USA tena udange mara ya pili
kwa saa hizi,
hapa hapana.
umtumie tena pesa aje ajenge.
kwa saa hizi sina
Lakini hili ni boma la kwangu.
Ngojea kwanza.
uwezo, sina huo uwezo saa hizi.
Boma la kwangu hili mama.
Uwezo ambao niko nao
Tunaondoka naye.
Nimekuja nimekaa
nimewajengea nyumba na nyumba ni kubwa.
Eh?
hapa ni kwangu, sio ndoki.
Nyumba moja wanakaa wawili
We are living your dream.
Nimekwambia nenda kaleta,
mwanangu.
We are living your dream.
hata nakwambia bulldozer nibeba hapa siondoki.
Hapa ni kwenyu
Inaleta hatari kwa maisha
Ngojea kwanza.
nyote.
yako pia.
Hapa ni kwenyu nyote.
Wanawake wawili kwa nyumba moja ni hatari kwa maisha yako,
Kwa hiyo
Mwelewane, mwelewane.
nakwambia.
hatari kwa maisha yako. Kwani nyinyi mtaoja?
Hakuna cha kuelewana, hii nyumba itawaka moto.
Hii nyumba mtakaa,
Uwe hawezi
Serikali, hiyo nyumba itawaka moto.
hii nyumba mtakaa na mtaelewana
akutafutie kwengine.
Huwezi choma hii nyumba.
tafadhali.
Eh?
Nakwambia wewe, hebu niachane.
Wewe wajua kujenga wewe wajua kujenga.
Hebu niachane wewe.
Sasa utachomaje
Ah ah.
Manake wewe ulikuwa
wewe wajua kujenga?
Ngojea kwanza.
Unafurahia vya bure
muda wote hujawahi sema.
Utachomaje?
siku zote.
Ah.
Ah, mimi sasa wajua mimi
Hujasema.
Ngojea kwanza.
Ona,
ningekwambiaje?
Wewe
ona.
Mimi
Unajua
usiniingilie
nikwambie nini?
kelele
wewe.
Sasa utachoma nyumba wewe wajua kujenga nyumba wewe.
haitasuluhisha. Kelele haitasuluhisha tafadhali. Wacha tukae pamoja.
Wewe wakati nilikuwa nakupikia ukila na kufulia, kisha sasa
Uko na mdomo sana
Wacha tukae
unajifanya.
wewe. Hata
pamoja.
Kama hiyo siri ulikuwa
Wacha
lakini sasa shida ni mdomo wako.
unaijua mamangu. Nakwambia babangu hapa hapa.
Mdomo wako ndo wa kuponza. Mdomo wako ndo wa kuponza.
Ngojea kwanza.
Mdomo wako ndo wa kuponza.
Go with them. Join them.
Ngojea kwanza.
Go, go, go. I'm tired.
Ngojea kwanza.
Go.
Ngojea kwanza.
Join your team and go.
Ngojea kwanza.
Vurugu hapana.
Mimi go.
Tulie wewe.
Ngojea kwanza.
Ona wewe mimi
Hapana. Vurugu
Ngojea kwanza.
ona mimi sijaribu kuniambia hivyo.
Ngojea kwanza. Ngojea kwanza.
hapana.
Tulia.
Wajua sasa nimevuka mipaka.
Vurugu hapana.
Ngojea kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Ngojea kwanza. Ngojea kwanza.
Pigwa.
Ngojea kwanza.
Vurugu hapana wewe.
Ngojea kwanza.
Ngoja muona kama huwezi pigwa lini.
Ngojea kwanza. Ngojea kwanza.
Saa yangu.
Wewe vurugu hapana.
Wameshani angalia saa yangu.
Vurugu hapana.
Eh?
Wameshanikatia saa yangu.
Hapana.
Wamekukatia.
Angalia.
Ngojea kwanza.
Angalia wewe.
Ngojea kwanza.
Wewe.
Hebu hakuna anakokwenda.